Yes. Inakuwaje wazee wa kazi, naitwa Talent. Karibu katika YouTube channel yangu, na kama ilivyokuwa ada, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa afya na nguvu tele kuweza kutupa ile nafasi kuweza kukutana hapa na kuweza kupeana zile tips, mambo mengi mengi mazuri mazuri, au sio? Leo nipo hapa kwa ajili ya kuelekeza tricks. Sifundishi mixing, sifundishi namna ya kupiga biti. Nipo hapa kwa ajili ya kuelekeza zile tricks ambazo zinaweza kukupa utamu katika biti yako. Tricks. Sawa, tricks ni mbinu za kunogesha biti. Sisi hapa sipo kwa ajili ya kuelekeza unapigaje biti, una balance vipi vinanda, hapana. Niko hapa kwa ajili ya kuelekeza zile tips muhimu za kunogesha katika biti yako kupitia hii project ambayo nimefanya ni ya kwangu. Yes, kwa hiyo tutakwenda kusikiliza hichi kitu jinsi ambavyo kinalia, then baada ya hapo sasa tutakwenda kuelekezana zile tricks ambazo unaweza kuzi-apply katika beat yako katika project nyingi nyingi zikaweza kukusaidia wewe kuwa una uwezo wa kutoa kitu kikali, au sio? Let's go. Yeah, that was my beat there, maniga. Hii ni beat ambayo nilifanya, actually ni ngoma yangu mwenyewe lakini bado haijatoka, lakini kwa ngoma ambayo tayari nimesha release inaitwa Najipanga na video yake iko YouTube tayari, nimefungua channel nyingine, so please utaenda kunisupport kwa kusubscribe, kulike na kushare. Link nitaweka katika description. So let's go to the point. Sikiliza. Beat is all about the life. Beat ni maisha. Ushia kusikiliza kazi yako ukaona inaboa. Unajua kuna kazi ya producer unasikiliza lakini you don't feel anything. Yaani kuna kazi unasikiliza hujisikii kama unahitaji kuirudia hiyo kazi. Yaani ikipita ni imepita. Kazi inaboa, yani kazi haina ubunifu, kazi ipo ipo, kazi yani mtu mradi tu alikapanga vinanda mwanzo mpaka mwisho, hakuna arrangement, hakuna vitu vya kunogesha. So leo nipo kwa ajili ya kutibu hilo tatizo la kunogesha. Sawa? Tutaanza kwenye arrangement, jinsi ya kupiga na percussion pia. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumzia katika vitu vitatu, lakini kitu cha kwanza nitakwenda kuzungumzia katika upande mzima wa drums. Okay? Katika upande mzima wa drums, jinsi gani sasa unaweza ukawa unapiga drums zako na zikavutia vizuri. Okay? Kuna namna ambavyo unaweza kupiga drums zikavutia vizuri. Kuna hizo ziko tricks. Kwa lazima uelewe kwamba beat nzuri haianzii katika vinanda. Beat nzuri inaanzia katika percussion. The way ambavyo unapiga percussion zako, the way ambavyo unapanga itakurahisishia sana unapokuja kuingiza vinanda, mambo yanakuwa ni mtelemko. So hakikisha percussion zako unapiga vizuri na zinakuwa zinaitika na kupishana vizuri sana. Hapo ndio starting point. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa nikwambie ni kwamba tumia loops. So mimi natumia loops. So brother, tumia loops. Loops zinasaidia sana kunogesha beat. Okay? So hakikisha unatumia loops kwa sababu loops pia zinakuwa zina kitu fulani unique. Okay, kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutumia loops katika harakati zima za kupiga beat yako. So tuangalie kwanza drums jinsi ambavyo nilipiga na jinsi ambavyo nilikuja kuingizia hizo loops na tulipata kitu gani. Let's go.
Hii ni reggaeton, lakini pia nilikuwa nimeshaelekeza namna ya kutumia reggaeton. Okay. Let's go. So trick ya kwanza, hakikisha unatumia snare nzuri. Hakikisha snare aweke chochote katika snare. Nakupa trick. Ukipiga snare, hakikisha snare hauimixi chochote. Iache kama ilivyo. Cha kufanya ni kubalance tu, kushusha na kupandisha kulingana na ambavyo snare yako unataka ilie. Producer, percussion zako hakikisha hauzitii effect yoyote. Utafanikiwa hivyo kwa kufanyaje? Utafanikiwa hivyo kwa kuwa mchaguzi mzuri wa sample. Hakikisha una make good choice of sample. Chagua sample zako ambazo ziko vizuri. Okay? So tukiangalia hapa nilikuwa nimekata high. Umeona nikiachia kwa hichi ni kitu ambacho kilikuwa, hii ni snare ambayo ilikuwa ina high tu. Chufanya mimi nimekata high ili kupata utulivu. So hakuna kitu chochote huku. Utapokuja kuweka ma effect yatakuja kupoteza ubora wa kitu chako. Umeona? Utatoa ile original. Kwa hakikisha unachagua sample nzuri ili kusudi usipoteze time katika kuweka effect ambazo maybe sometimes hujui kuzitumia, okay? Lakini kama snare unaona ina bounce na ili vizuri, piga chini, tafuta snare nyingine. Kwa kitu cha kwanza kisha una make uchaguzi mzuri wa sample. Hiyo ndio trick nakupa ya kusonga mbele katika mixing yako bila kupoteza time. Okay? Kitu kingine ni kiki. Kiki pia hakikisha utii effect yoyote zaidi ya kuongeza sauti tu. Maana kama hapa mimi nimeongeza sauti basi. Kwa hakikisha katika beat yako hauweki maswala mazima ya ma-effect mengi mengi, yale yanapoteza original, hasa katika upande wa drums. Nikisema drums namaanisha kick, snare, percussion, tumba, hi-hats na kila kitu. Zile hakikisha zinabaki dry bila ya kuweka chochote, labda uongezee reverb na delay haswa, hapo utakuwa umefanya jambo la msingi. Hivyo ndio vitu unapaswa kuzingatia kama producer. So hakikisha snare unaiongeza sauti, kiki tu unaongeza sauti, then acha kama ilivyo. Kama upate matokeo, badilisha sample kuliko kuanza kuzifix. That was trick I give you my bro. So ilikuwa ni snare na kiki tu. Lakini pia hakikisha unakuwa kama umepiga zuku, hakikisha hiyo zuku, hiyo kiki inakuwa inatengeneza ile sound ya zuku. Watu sometimes mnatengeneza vitu vya hovyo kwa sababu unapiga hip hop alafu unachukua kiki ya reggae. So actually unakuwa upati ile sound nzuri ya hip hop na unashindwa kuelewa ni tatizo ni nini, unajiona hujui, kumbe ni pale tu kwenye kiki ulipaswa uhakikishe umepata kiki kubwa, kiki ngumu, kiki yenye ujazo sana ndio ulipaswa uitumie. Sawa? Na kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia, ukiona beat lako ni zito sana, limejaa sana, kisha unapiga bass kidogo. Kama unapiga beat na kiki imejaa sana, hakikisha bass inakuwa katika kiwango fulani cha chini. Yes, hiyo ni trick nyingine nakupa ya bure. Okay? So, hiyo ndio trick namba 1 nimekupa kwamba hakikisha percussion, si drums, si kick, usiweke effect. Hakikisha zinakuwa ziko dry. So kitu kingine cha pili, trick nyingine ya pili, hakikisha unatumia loops. Ni nzuri sana loops. Hakikisha una loops nzuri, unakuwa unachagua tu zile loops ambazo zinakuwa zinapendeza katika masikio yako. Tusikize zile loops ambazo nimetumia mimi. So tumia loops producer katika beat zako. Maproducer wote wakubwa wanatumia loops wote. So hakikisha unakuwa na package ya loops. Tumia loops, zina tabia ya kuleta kitu kizuri katika beat. So tukisikiliza sasa pamoja na drums zangu inavyolia. Yeah, that was good man. So hiyo ndio ilikuwa percussion nzima hapa.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa percussion yangu ya beat actual. Yes. Hakukuwa na kitu kingine. Yes. So trick nyingine ambayo nataka nikupe kwamba producer mkali haonekani pale msanii anapokuwa anaimba. Yaani pale vyombo vinapokuwa vinapiga, msanii akiwa anaimba, ukali wa producer haonekani pale. Wazee, ukali wa producer unaonekana katika intro na outro. Hakikisha mwanzo na mwisho unamaliza kweli kweli, kwa sababu hapa katikati kitu cha kufanya unakuwa ni mtu wa kutengeneza zile breakdown tu, unazima na kuwasha drums nyingi, utamu kidogo, umegusia kidogo, lakini mwanzoni pale producer anakupa nafasi ya kuweza kufanya idea yako, kuweza kufanya ubunifu wako. So hakikisha pale mwanzo unakuwa unatengeneza intro nzuri. Pale ndo ambako panashtua watu, pale ndo ambako producer unaweza kutengeneza customer, unaweza kupata wateja. Mtu akisikiza nani huyu pale mwanzo, nani huyu, huwezi kuisikia msanii anavyokuwa anaimba hata siku moja. Kwa hiyo hakikisha intro yako inakuwa ni kali sana. Jitahidi hilo, utakuwa mbaya. So tusikilize kwenye intro, then nitakupa trick ya kuweza kutengeneza intro nzuri. Let's go. So actually my intro was good kwa sababu hii ni reggaeton, so nimetumia zile sound ambazo zinahitajika kupiga katika reggaeton, okay? And then kama unataka kutengeneza intro nzuri as a producer, usitengeneze intro kabla ya intro. Sijui nimeeleweka? Yaani hivi, kwa mfano umepiga vifaa vyako kama hivi. Yes. Nakupa hiyo ni trick. Hii ndio beat yako. Hakikisha vitu vyote ambavyo umevipiga viko hapa kama unataka kutengeneza intro kali. Yes. Yaani vile vyombo vyako vyote ulivyokuwa umevipiga, hakikisha umeviweka hapa. Kwa ukiplay hapa kutakuwa kuna maandazi ya kwenda. Tusikilize. Sasa hapo ni unafanyaje sasa ili upate intro kali? Very very simple trick. Hakikisha unazima vitu vyote. Kacha. Zima takataka zako zote. Alafu then baada hapo fungua kimoja kimoja. Pale ndo unaweza kupata intro kali. Fungua kitu kimoja kimoja. Usianze kupiga intro sio mafilimbi sio nini, unaweza kupanga ile package nzima ambayo ya vitu ulivyopiga inaweza kukupa intro kali tu, kwamba vitu vikawa vinaingia na kupokezana. Kwa mfano, let's do this. Wewe mwenyewe unakuwa una test tu. Hii inakaaje? Una test tu. So unaweza ukaona hii ikianza mwanzo hii hapana, unaweza kaisogeza. Hapo unaweza kusema mkonga hapa isianze, ianze hivi. You see, very easy, very easy kuliko kuanza kuhangaika na kupiga mavitu sio manini. Piga ile frame yako nzima, Hakikisha unapiga vitu vyako vyote ambavyo ulikuwa unavitaka katika beat. Then baadaye vipange vyote. Anza kuzima kitu kimoja kimoja, kiachie hichi, jaribu hichi, acha hichi nini. Ile itasaidia kukupa hapa katikati vitu fulani unique, okay? So zingatia hilo. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza trick nyingine ambayo nakupa, twende kwenye upande wa upigaji wa vyombo. Yes. Alafu tutakuja katika swala zima la arrangement, namna ambavyo tunaweza tukapanga tukafanya arrangement nzuri katika beat yetu. Kwa tuangalie jinsi ambavyo vyombo tulipiga. So hapa kuna chords, guitar chords, just main chord, lakini ukipiga guitar kitu kingine hakikisha guitar yako inakuwa haifiki huku juu. Gitaa ikifika huku juu sana inakuwa inapoteza ladha. Kisha gitaa yako inakuwa maeneo ya bondeni. Gitaa ikiwa maeneo ya bondeni inakuwa smooth, lakini pia inakuwa inatoa sauti fulani hivi katamu. Sikiliza. Umesikia hapo eh? Utamu, utamu kunoga. Kwa hiyo hakikisha gitaa yako inakuwa haifiki huku juu. Ikifika huku juu, that means inakuwa kuna piki inakuwa inaleta zinakuwa sio nzuri. So hakikisha gitaa yako inakuwa ipo chini. Yeah. Lakini pia hakikisha sometimes kuna katika hiyo main guitar, kwa sababu main guitar wewe huwa inatembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa beat. Hakikisha hiyo main guitar inakuwa na kitu kinaweza kaa kinasindikiza sometimes. Yeah, kama hapa nimepiga hii nikaja kupiga na mute guitar. Yeah. Lakini pia vile vile katika mute guitar unaweza ukaipunguza. Kadri unavyopunguza kuna sound unakuwa unaipata. Tusikilize. Umeona? Yes, so hakikisha unavyopiga vyombo visiwe juu juu sana. Hata wewe hapa kama unapiga drums makiki, yani unaweza kupandisha zile, lakini kwenye upande wa vyombo vikikaa kwa chini kidogo kuna ile ubinadamu unakuwepo, yani kuna kautulivu fulani kanakuwa amazing sana. Yeah. So hizo ni trick nakupa ndugu yangu. Tuende tusikilize kitu kingine. Yeah, so hii ni kawaida. Tuende tukaangalia kwenye vitu vya muhimu sana. Au ni kwenye arrangement tayari. Yeah, so pia kwenye base hakikisha unachagua base ambayo inakuwa inaendana na huo mziki ambao unakuwa unaupiga. Unajua kuna base za trap. Sasa base ya trap huwezi kupiga kwenye mapiano. Base ya trap huwezi kuja kupiga kwenye mduara. Kwa hakikisha pia uchaguzi mzuri wa base unakuwa unaeleweka. Lakini pia kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia, base haipaswi na makorokoro mengi mno. Unaweza kupiga base simple na clear na ikawa imesound good kama hii. Yeah, piga base simple, usiwe mtu wa complication sana. Yeah, so yes, hapa pia ni kwenye point nyingine. Hakuna kitu kizuri kama kupiga kitu kimoja ukakiduplicate kikawa katika sehemu mbili. That was good maniga. Hakikisha unapokuwa unapiga beat ama kuna kionjo fulani umepiga, hakikisha ya kwamba unakitafutia kitu kingine cha kukivishia kwa chini. Maproducer wote wakubwa wanafanya hivyo, kina Kimambo, kina nani, wanaonekana wakali, hakuna, wanakuwa wanapandishia sauti mbili mpaka mmoja anajiuliza hapa katumia nini, lakini kumbe ni saundi mbili. Kama mimi ukiangalia hapo nimetumia Kontakt pamoja na hii Latin. So tusikize Latin peke yake inaliaje, Kontakt peke yake inaliaje.
So kwa pamoja tusikilize. Tutoe contact peke yake. Tukiweka. Wow, that was good. So hakikisha unavyokuwa unapiga vitu vyako, vishia kitu kingine kwa chini, yani pale huwa unatengeneza sound amazing sana. Kwa hakikisha unakuwa unazingatia hilo producer. Okay, unaweka sound mbili, inasaidia kukijaza kitu kiwe kinakuwa kiko glue. Yes. Yeah, that was good. Kitu kingine tuangalia. Yeah, so kwa mfano kama hapa nimetumia snare, lakini snare ambayo nimevishia vitu vitatu. Tusikilize cha kwanza. So kama hicho kukisikia kama kina chenga chenga sasa. Kama unataka kutoa zile chenga unakata hii. Imeisha. Kuna kingine hapa. Unakata. Yes, kwa ajili ya kupata ule utulivu. Yes. Aha, tusikilize. So, tusikilize cha kwanza, cha pili, cha tatu. Yeah, hiyo inasaidia kuleta ladha, kuleta utofauti wa kukutambulisha wewe peke yako kwamba wewe ndio umefanya hiki kitu. You don't copy from anywhere. So lazima uzingatie kwamba sometimes chukua kitu kimoja kiduplicate, piga vitu vitatu vinne kwa wakati mmoja, huwa inatengeneza kitu kizuri sana na kupata ile ladha, kwa sababu muziki wako hakikisha unakuwa na ladha. So, tusikilize hapa hivyo vidude vinavyolia katika beat. That was good man. Tuende kwenye kitu kingine. Yes, hapa pia kuna point ya msingi sana. Producer, acha kupiga vitu hivi hivi. Bro, you are dead. Sikiliza hivi vitu ikiwa katika beat. Maybe kwenye beat. Taliaje? Tufungue kwenye beat. Sasa kitu kitajaa vipi? Umepiga hivyo. Sawa, hakikisha unavyopiga vyombo katika beat. Vitu kama hizi braces na nini, hakikisha zinakuwa zinakaa tatu. Hakikisha zinakuwa zinakaa ngapi? Zinakuwa zinakaa tatu. Unaweza ukaichukua hii ukaiduplicate hapa, ukachukua hii ukaiduplicate juu. Tusikie. So hakikisha hizi vitu kama brace, vitu kama nini unavijaza kama hivi. Kikiwa kama hivi kimoja kisound, vikiwa vyote. So hiyo ni trick nyingine nakupa. Kisha vyombo unavyopiga sometimes vingine vinakuwa vinahitaji uviduplicate ili kuweza kupata sound nzuri. So zingatia hilo. Kitu kingine, tuangalie kitu kingine huko utakuja kuchambua. So hiyo ndio ambayo nilisema kwamba hakikisha vitu vyako unavi duplicate. So kama hapa mimi nimeduplicate ili kusudi kufanya kupata ule ujazo. Umeona kuna cha juu, kuna cha chini, yani ziko mbili mbili, inasaidia kuleta ile ki. Tusikilize. So kuna unasikia hapa kuna ngwa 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 alafu ya kibabe. Sasa eka moja usikie kama kutakuwa kuna ubabe hapa. Mandazi, sikia. What is this my bro? Nirudishie pesa yangu wewe, huwezi kunimixia hivi. Kwa lazima hakikisha vitu vinakuwa unapiga viwili viwili, vinasaidia kuleta ubabe na ujazo katika beat yako, kufanya kuonekana yes, this man was excellent. Yeah, so tusikilize katika beat.
Wow, that was good my nigga. Kwa hakikisha unakuwa mbunifu producer. Siwe mtu na kaa muda mrefu kwenye project afu ukija kujiangalia hamna ulichokifanya, ni kupoteza muda tu na kuumiza mgongo. Okay, this time around tunasema no, tutakwenda mjini. So huku tumemaliza, sasa tunakwenda kuelekezana katika upande wa triki za kupanga beat yako kuhakikisha inakuwa kali. Kupanga beat yako, lakini pia kuhakikisha beat inakuwa kali. Sawa, eh? Twende. Hapa nitafungua vocal sasa ili twende sawa.
Penzi letu kama soka tucheze mimi na wewe,
So kama hapa kwa mwingine angeanza labda na hivi.
kama soka tucheze mimi na
Sasa sometimes kama producer hakikisha unakuwa unajua nyimbo inataka nini. Nyimbo zingine hazihitaji ianze na kiki na masnare. Nyimbo zingine zinahitaji kupoa afu baadaye zije ziinuke. Zingine zinaanza kwa kuinuka then baadaye zije kupoa, au zingine zinainuka na zinainuka mazima, au zingine zinapoa zinapoa mazima. Kwa hakikisha unajua nyimbo yako inataka nini, in case unapokuja kumix usitoke katika ramani, katika ule mkondo wa maji. Sawa? Hakikisha nyimbo yako inataka nini, uwe mtu wa kuzima na kuwasha. Ujue unapokuwa unatoa vifaa unasikiliza msanii ana sound vipi, na ukirudisha vifaa unasikiliza msanii ana sound vipi.
kama
Sawa? Usiwe mtu tu wa kuacha vifaa vikalia muda mrefu, vinaboa, vinamboa msikilizaji, vinaboa kazi, kazi yako inaonekana mbaya. Kwa hiyo mimi kama hapa nilianza kwa kuzima vifaa kama hivi. Haya, ikawa imesound vizuri kabisa, nikaja nikaviachia huko.
penzi letu kama soka tucheze mimi na wewe. Golini wewe ndo kipa uzuie magoli.
Yeah, so baada hivi nikaja nikaweka nini rolling hapa. Lakini pia kitu kingine, hakikisha wewe ni mtu ambaye unatafuta rolling tofauti tofauti, yani beat yako ina rolling tofauti tofauti, sababu kama ukisikiliza hapa hapa kuna rolling zingine na huku nimeweka rolling zingine.
Penzi letu kama soka tucheze mimi na wewe. Golini wewe ndo kipa uzuie magoli. Tukitoka kulala
You see hapa pia nikaja nikabadilisha, unaona?
goli, goli. Tukitoka kulala
So imeleta utamu. Sasa kama ningerudisha hii ya kwanza, sikiliza.
goli. Tukitoka kulala penzi letu kama soka, tukitoka kulala
Sikia na hapa. Umeona? Unahisi kama hamna kilichoongezeka, unahisi kama ni mambo ni yale yale, lakini kitendo cha kubadilisha rolling tu imeamsha kitu kipya, kana kwamba kuna vitu vingine nimepiga lakini ni vile vile. Tusikilize.
magoli. Tukitoka kulala nikukisi midomoni. Maji weka nikaoge na unibebe mgongoni. Your pretty face
Yo, so baada ya kudondoka jamaa akaimba kidogo na nikaja nikamzimia tena mbele, na mziki tena ukaamka. Hiyo inasaidia mtu ambaye anasikiza kazi kuzima kuamka, kuzima kuamka, inasaidia kuleta ladha, inasaidia kuleta kupenda mtu kusikiliza kazi yako. Vitu vilikuwa vinatembea moja kwa moja vinachosha. Everything ukikifanya mara nyingi kinaboa, ukikisikiza mara nyingi kinaboa, lakini kuzimazima na kuwasha kunasaidia kuleta utamu nini, yani unaona, yes, yani unaona kama kila unapoenda kuna kitu kipya, kila unapoenda kuna kitu kipya, kila unapoenda kuna kitu kipya. Ni sawa na kutembea. Ukitoka ulipo kwenda sehemu fulani utakutana na kingine. Kadiri unavyotembea unakutana na vitu tofauti, mazingira tofauti. Ndio hivyo beat inatakiwa iwe. So hakikisha unakuwa unaipa beat yako maisha.
kulala nikukisi midomoni. Maji weka nikaoge na unibebe mgongoni. Your pretty face, I don't want to
Yo, so unaweza ukapiga baa 4 msanii akaimba.
Aba baa mbili. Baa mbili zinazofuata muongezee kitu kidogo, isiende hivyo hivyo brrrr, inaboa. Sawa? Na inachosha kusikiliza. Unapokuwa unatengeneza kazi, hakikisha unawaza kazi yako. Usiwazie kazi ikiwa studio kwenye speaker zako hizo. Wazia kazi yako ikiwa imefika kwa wasikilizaji, akiwa mtu anasikiliza nyumbani kwake, akiwa mtu anasikiliza kwenye gari, ikiwa watu, akiwa msanii huyu ana perform, ikiwa inapigwa kwenye kigodoro, lazima uwe unawaza hivyo vitu.
Pretty face, I don't want to
So hapa niliongeza kitu, gitaa nadhani.
pretty,
Yeah.
pretty face, I don't want to chase it.
Yeah.
She's my number one, and you are all I saw at you. Basi cheza kacheche,
Yeah. Yani huku nimejaribu kufanya breakdown, nimezimazima vyombo, lakini bado still nimekuja hapa tena nikaongeza rolling nyingine. Hii hapa nikawa nimeitengeneza mwenyewe actual, na ika sound hivi. Yeah. Yani msikilizaji hawezi kuchoka kusikiliza kazi kwa staili hii unaomfanyia. Tena kama yupo katika sabufa yake anaweka repeat. Hivi ndio vinanogesha. Lakini pia kisha unakuwa mjanja wa kuweka vitu tofauti, usio unapenda kurudia vitu na vitu na vitu. Kazi yako utasikiliza mwenyewe bro, always.
and you are all I saw at you. Basi cheza kacheche at you,
Yeah, kwa sababu hapa nilikuwa nabadilika kwenye kuimba. Lakini pia na beat yangu pia nikajaribu kuibadilisha kwa kupiga vitu vingine ambavyo huku mwanzo havikuwepo. Hapo sasa ndio tunasema kama kazi iko na maisha, iko na life, okay?
at you. Basi cheza kacheche cheche, usije na chambweke.
So na bado tena nikaongeza kitu kingine tena kipya. Yaani hapa niliongeza hiki.
Face,
So kuna kingine tena kikaja kikapokea mbele yake. Yeah. Yeah. So sasa kwenye mziki nakupa hivi.
face, I don't want to chase it. She's my number one, and you are all I saw at you. Basi cheza kacheche cheche, usije na chambweke weke, kaja na chakadeke deke, nitadondoka moyo wangu si weke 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 ni weke weke mpaka chini ni udeke deke. She's my only one. Close your eyes.
Yo. So umeona, yani kuanzia kwenye verse kuna vitu vingi vingi vidogo vidogo vya kuchombeza chombeza ambavyo vinafanya verse ichangamke, verse iwe tamu. Ndio kitu ambacho unatakiwa ukifanye producer. Nalia na wewe kwa sababu sipendi kuendelea kuona watu wanapata shida katika kufanya project zao zikawa nzuri, kwa sababu hakuna sababu za msingi wakati tunaweza tukaelekezana na wote tukaenda mjini, kwa sababu kujua kwingi haimaanishi kwamba ndio utafanikiwa sana. Hapana. So naweza nikawa najua nikakuelekeza wewe na wewe ukaanza kutoboa kabla yangu na ukaja kunishika mimi mkono na mimi nikafaidi matunda ya kuwaelekeza nyinyi. Kwa hiyo that was life man. Yeah.
Face, I don't want to chase it. She's my number one, and you are all I saw at you. Basi cheza kacheche,
Yo. So ini kwa producer wote mkubwa akisema anasema producer anajielewa. Yes. Ndio unapaswa kuwa hivyo. Okay? Zingatia hayo. Kitu kingine kizuri ni kwamba uwe unajifunza kuzima vitu. Kuzima vitu sio kazi jamani. Ni una select tu hivyo, unaweza control peke yake, control peke yake kwenye keyboard, alafu then unakuwa una mark kama hivyo. Sawa? So Kuzima vitu maana yake ni kufanya tu hivi, kupunguza tu hivi pap, basi. Kwa ukiplay vitu vinalia hivi.
I love you. I wanna know how to love you. I love you. I gonna to know what I'm saying.
So jitahidi wewe mtu ambaye unazima vitu, unaangalia wapi hapa unapunguza kidogo, unasikia beat na sound vipi, unaweza kuja hapa ukapunguza kidogo, unaweza ukatoa ukaangalia imekaaje. Yaani kuwa mtundu mtundu, yani usio unapoa katika project yako unapokuwa unafanya producer, usio unapoa. Unapoa vipi? Sipendi mimi. Unaona kama hapa vyombo vilikuwa hivi. Vyote vyote nimekata hapa, vyote vyote nimekata nikaacha rolling peke yake. Sikiliza hapo ngoma.
I love you. I gonna to know that. Pole nyuma naita mtoto mzuri senyorita, mage mama Margarita, I know why.
So hii ni Kontakt nilitumia, na kwa sababu nilikuwa namaliza mziki, so kwenye kupiga sitaongea sana kwa sababu kupiga ni wewe mwenyewe unapokuwa unataka unapigaje beat yako, okay. So hapa nakupa tricks za kuhakikisha kwamba unatengeneza ngoma kali. Sawa? Yeah. So ukiangalia project yangu mimi inaonekana kama hivi. So that was my project. Hii nini? Yeah. So kwenye chorus pia sana sana kwenye chorus ndio unaweza ukaacha vitu vingi sana vikalia. Lakini katika verse ya msanii hakikisha vitu vinakuwa vichache ili msanii kupata nafasi ya kuweza kusikika vizuri. Lakini trick nyingine ambayo nataka nikupe katika beat ni kufanya madude ya ajabu ajabu. Kwa mfano unaweza kutumia labda hii, labda filter tuseme. So hii kwa nimeshaelekeza, lakini pia ni moja ya trick nzuri. Utakuja hapa, uta right click, utabonyeza hapa kwenye create automation. So itakuwa imetokea huko. Okay. So kiplay hapa itakuwa imeaffect beat nzima. Tusikilize. Yeah, sasa kuna ile beat unashangaa mbona beat kama inacheza hivi, alafu kuna sehemu inafika inaachia. Yani kuna beat, kuna sehemu inafika inacheza, kuna sehemu inafika inaachia. Umeelewa? Sasa kwa mfano labda unataka iwe hapa. Sasa kama unataka iwe hapa, utakachokifanya hapo utakuja kwenye hii utaishusha pap. Utaishusha yote. Pap. Chop. Labda nataka iwe hapa tu. Utakuja hapa uta right click, utakuja hapa kwenye smooth, afu hii utaitanua vizuri. Uta right click. Yes, utakuja hapa. Hapa. So ile effect itakuwa imekaa hapa tu. Tusikilize. So kama unataka iwe ikae sehemu kubwa zaidi, utakuwa una right click, unatengeneza kama hivi. Yes.
I wanna know what love you.
Yeah. So itakuwa inategemea sana wewe unataka wapi. Okay? Unaweza ukaweka vyovyote unavyotaka. Yeah, so labda ngoja nifanye kitu kimoja hapa, nadhani unaweza ukanielewa. Okay. Ngoja nifanye kitu kidogo hapa. Kwa mfano labda hapa tuseme.
Kama soka, kama soka, penzi letu kama soka,
Labda hapa. Unaona hapa inakuja.
penzi letu kama soka, tucheze.
So hapo itakuwa inakwenda inaachia taratibu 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 kadiri wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Labda maybe inaweza kaanzia hivi. Umeona? Inaweza kukaa hivi.
Penzi letu kama soka, tucheze mimi na wewe. Golini wewe si ndo kipa, uzuie.
So hapo labda hapo maybe inakuwa hamna vocal. So hapo maybe unaweza ukaweka effect labda ya phone, vyovyote vile utakavyokuwa unataka. Yeah, so effect yote unaweza ukaweka.
Kulingana na wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Unaweza kuweka flanger labda, unaona, vyovyote vile. So hii pia ni nzuri sana, ndio ambao natumia ma producer wakubwa kuhakikisha kwamba kazi zao zinakuwa ni kali, vitu kama hivyo hapo. So tumia hiyo pia, yeah. Na kitu kingine ambacho nataka nikupe, nafikiri hichi ni cha mwisho. Unapokuwa unafanya arrangement ya mziki wako, okay? Panga vitu vyako vyote. Panga vitu vyako vyote bro, hii itakusaidia sana. Panga vitu vyako kama hivi, si ndio hivi? Hii ndio beat yako yote. Panga vitu vyote ulivyopiga, vitu vyote panga. Baada ya hapo fanya arrangement kwa kuwa unazima na kuwasha, unazima na kuwasha, unazima na kuwasha, unazima na kuwasha. Haipotezi time, ni very simple na itakusaidia kufanya arrangement kali kuliko kuwa mtu akutaka kufanya arrangement kwa kupiga vyombo. Utachelewa sana. Okay, mimi sina la ziada, ndio Talent. Naomba subscribe, like na kushare kama imekusaidia kwa namna moja au nyingine, acha comment. Lakini pia kama kuna kitu unataka nigusie, acha comment. Lakini pia kama tuko pamoja kindaki kindaki, acha comment. Naomba like za kutosha jamani, ili tuweze kusaidia hii video iweze kwenda viral zaidi, au sio? Mimi sina ziada, tu Talent. Nikutakia kazi njema na mafanikio mema katika harakati zako ndugu yangu. Chao.